Deadbeat kila siku saa 6 na Massawe Japanni.
Ehe, Radio Jambo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Purity.
Purity, ukiwa sehemu gani?
Niko Kiambu.
Uko Kiambu. Ehe, tupatie story yako.
Mimi nilipata mimba kaa niko form 3. Ilikuwa 2018. Na baba mtoto amsaidii.
Ehe.
Nikimwambia ananiambia sijui ati yeye si baba mtoto. Mi hata sielewi.
Ati akifanya nini?
Nikimwambia nisaidie mtoto ndo huyo amefika kuenda shule hataki.
Okay.
Anakataa.
Anasema nini?
Ananiambia nitafute baba mtoto, mara ni ati nimpeleke polepole, sijui ati afanye DNA.
Mtoto ana miaka mingapi?
Ako na 5 years.
Na wewe uko na miaka mingapi?
Mi niko na 22 sahi.
Ulipatana na huyu mtu wapi akikupatia mtoto ukiwa mchanga?
Watu tu anatoka karibu na sisi Western Busia,
Kwenyu wapi? Amekushinda na umri gani?
miaka 8.
Amekushinda na miaka 8. Nikuulize my sister, wakati ulipopata ujauzito ukiwa mtoto mchanga, because you're now 22, ina maana kwamba ulikuwa bado wewe ni mtoto. Wazazi wako walifanya nini? Walikusaidia vipi kuhakikisha kwamba umepata haki?
Walienda, mi hata sikuenda nao, sikujua hata sijui walienda hadi wapi. Wakaongea huko, wakaongea, wakakubaliana watanisomesha. Mi sikukua.
Okay. Ulikuwa class?
Nilikuwa form 3, wakakubaliana nikishajifungua, nilijifungua desk niko form 3. Wakasema nikijifungua watatafuta mtu wa kukaa na mtoto na wanilipie pia fee. Na nilijifungua nikaenda shule, mamangu ndo alikuwa anakaa tu na mtoto.
So ulirudi ukamaliza form 4.
Wakaacha sikumaliza, nilifika katikati nikakwamia hapo.
Kwa nini? Na wazazi wako walikuwa na uwezo wa kusomesha?
Walisema tu wale walishaagriana hivyo hao hawawezi nisomesha. Sa
Okay. So iliishia hivyo. Anaitwa nani?
Anaitwa Michael.
Michael. Anafanya kazi gani?
Anaendeshanga pikipiki.
Oi. So mlipatana huko akikupatia lift?
Hapana, hiyo wakati hakukuwa nayo. Hiyo alikuwa anasaidianga brother ya babake kuuza kwa duka.
Okay. Okay. Sawa, wacha tupigie Michael. Mtoto wako ni mtoto kike wa kiume?
Kiume.
Mtoto wa kiume. Aya, subiri usikate, tumpigie Michael. Michael. Mambo?
Poa.
Si ukuje unibebe?
Niko huko Likoli, siko karibu.
Uko wapi?
Likoli.
Oh, hauko leo.
Niko mbali.
Uko mbali. Na kwani umelala Michael? Hauko job?
Niko nimeleta mtu huku kwa mkutano na ngoja amalize turudi.
Oh, okay. Kwa hivyo uko na time ya kuongea kidogo.
Eh?
Uko na time ya kuongea kidogo?
Eh.
Okay, sawa. Niko hapa na Rachel.
No?
Niko hapa na Rachel, alikuwa amenikamia. Akiniambia tukuje kutafuta, ndio nikasema nicha nikutafutie utubebe.
Namba imekuja mgeni.
Mimi Rachel alikuwa kwa best yangu wakati nyinyi mkidate.
Rachel.
Hebu ongea naye basi kama umfahamu, umkumbuki.
Hello.
Hello.
Hello Mike.
Yes.
Mambo?
Wa, ni nani?
Ni Purity.
Unasema aje?
Mimi nilikuwa nataka kuambia shule ndo hii imefunguliwa na mtoto inafaa aende shule, na mimi saa hii sina pesa, inafaa unisaidie. Mi nimeng'ang'ana hizo siku zote peke yangu, kuambia huu unaniambia sijui.
Ndio napigia, mnapea mtu anipigia ati nikuje nimubebe.
Hapana, mi nimetaka unisaidie tu kulea mtoto juu mi penye nimefika.
Lakini wewe tuliongea na wewe tukapata conclusion.
So wewe unaniambia ati mimi ndo nitoe pesa ya DNA, mi nitatoa wapi pesa?
Na ni nani wewe mwenye ameongea kwa simu kwanza?
Ni best yangu,
Ni nani wewe mwenye ameongea kwa simu?
ni best yangu. Hello.
Mimi nilishaongea na wewe. Sasa kama unaona ni vitu ya nilikwambia mimi sina pesa pia sasa hivi. Kama unaona ni haraka utoe pesa mwenyewe.
Sasa wewe, mimi ndo nitoe pesa ya DNA ama wewe?
Sasa mimi najua ukweli wangu. Sasa kama wewe ndio una doubt ukweli utoe pesa. Ama nilikwambia kama huyu hauna pesa ungoje utafute pesa hizo polepole.
Sasa mi nitatoa wapi pesa?
Siku sina pesa, pesa yenye niliwapatia ni mingi sana.
Mi hata nimechoka na wewe.
Nafaa uchoke tu na mimi hivyo.
Sasa mbona unisaidii kulea mtoto na mtoto ni wako?
Au wenye ulilalanga nao walikuwa wamama.
Watu wagani hao nililala nao? Wagani kasi wewe?
Oh, wewe unafikiria mimi bado ni mjinga vile nilikuwa mjinga. My friend.
Watu wagani? Watu wagani?
Vitu yote unaongea yote.
Ukisema hivyo kumaanisha ulikuwa na hao wagani hao, niambie tu.
Mimi ndo nilikufunguanga mguu kupeana kitu yako.
Uko na ujinga wewe, niambie tu kama utanisaidia kulea ama kama siku za watu.
Wewe
Siku za kwanza ulikuwa unanisaidia tu vizuri, kufika mahali unaanza kuniambia ati mtoto si wako, na mtoto hadi hata saa hii tukienda huko mbele ya koti, msimamisho hapo wewe na mtoto hautapingana
si nipeleke kotini sasa.
hata bila hiyo DNA yako.
Si nipeleke kotini kama unangoja nini?
Sawa.
Nipeleke.
Lakini nikuulize Michael, kusema la kweli, si ulikuwa kwa mahusiano na Rachel?
Ni nani kwanza naongea na yeye?
Mimi ni rafiki ya Rachel na naitwa Agnes. Sasa si ulikuwa kwa mahusiano na yeye? Eh?
Amekuambia aje?
Kama unashuku mtoto si wako, garamika kulipa DNA alafu ndio ujue kama utalea ama utalea. Lakini huwezi kumwambia kwa miaka 5 natafuta pesa, natafuta pesa. Naona ni kisababu cha kutolea. Eh?
Mimi nilishaongea na yeye sasa mimi hata sijui ni nini bado anang'ang'ana naye.
Hapana, nani Michael, it is not fair what you're doing. Unajua utesi udem, unatesa mtoi wako. Eh? It is not fair what you're doing to your own child. Eh? Mtoto wako anakosa mapenzi yako.
Mtoto hata kama wewe ni mama unaongea, watoto wako umezaa na miezi 6. Ndio mwanazaliwa na miezi 6 bado mtu anang'ang'ana na wewe, mtoto ni wako, mtoto ni wako.
Ona
Ehe.
hiyo ball nilipata
Ukuwe na msichana mwezi ya 5, mwezi wa 15, mwezi wa 11, alizaa tarehe 2 Disemba. Hata the 6 months are not over, lau mtu anazaa na bado anang'ang'ana na mtoto ni wako, mtoto ni wako.
Rachel, hebu tupatie story ya ukweli hapa. Ilikuwaje?
ilikuwa March, nilirudi fee na babangu hakukua.
Eh. Mhm.
Sasa venye nilirudi hivyo fee, kuna brother yangu mwingine ni mtoto wa brother ya babangu, akakuja, sikuwa na simu, akaniletea simu, akaniambia Mike anataka kuongea na wewe.
Mhm.
Ilikuwa Machi ikianza.
Mulipatana ngoja, mulipatana March.
Sasa venye hapana, tulipatana 2017 back,
So mulipatana lini? Mimba iliingia lini?
iliingia March.
March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Hiyo March sasa venye aliniletea simu nikaongea na Mike, akaniita nikaenda huko hiyo siku.
Uh-huh.
Hadi hata hiyo siku mwenyewe pia akaniambia tu ati nishapata ball. Venye nilienda ni hivyo tu ndo ikaanzanga, lakini nikazaa death date tu.
Oh, kwa hivyo mlikutana sasa nani hii hesabu nikipiga inaonekana hii labda ni yako. Kama mlipokutana March, amezaa Disemba. Hiyo sio ni miezi ngapi?
Sasa mimi ndio niliita msichana kwangu, najua alikuwa kwangu Mei, alafu nyinyi mna insist alikuwa kwangu Machi.
Hey.
Nilienda huko March,
Sasa
Fanya hivi, mimi nilikwambia hiyo wakati ndio nilikuwa na sasa nitaongea ama sitaongea?
ilikuwa first term. Mei inakuanga first term.
Eh? Hello.
Kwanza nani, Michael unasema?
Unaona huu msichana ndio nilimwambia hata wakati alipata ujauzito tuliitwa kwa ofisi ya sub chief.
Ya manake ulilala na mtoto.
Na,
Alikuwa mtoto sana.
eh?
Kipindi hicho alikuwa bado ni msichana shule, ako shule ni mtoto mdogo.
Alikuwa shule ndio. Sasa wakati tulienda kwa chief, hata wazazi wake waliulizwa mimba ni ya miezi ngapi na msichana inafaa azae mwezi gani, of which msichana alikuwa ashakuwa interrogated na amepatia parents wake the right information. Sasa kwa sababu mimi ni mwanaume na ninajua ukikuwa na msichana kama mja protect your sex, kuna high chances msichana anaweza akawa mjamzito.
Kweli.
Sasa wakati nilikuwa na yeye na nikaona kweli nilikuwa na yeye na hakuna protection nilitumia, the chances are that anaweza kuwa pregnant. Nika accept, nikafuata ile kitu yenye baba yake alikuwa ana demand. Nikapeana a whole 30,000 shillings, walisema sijui ya kushughulikia nini, ya kushughulikia nini, ya kushughulikia nini, nikapeana yote.
Okay.
Then wakati ilifika around mwezi wa 10, dem ananipigia, nikamwambia mimi ndio nimesecure tu kazi, hata sijalipwa mwezi mmoja, wacha basi ikifika mwezi Januari hapo ndio nitakuwa nimesave kitu nitakutumia, kwa sababu mimi na matarehe zangu najua he's supposed to give birth on February, around February, March.
Lakini mimba March azae Feb.
Sasa yeye ana
Kwani ni ndovu?
eh?
Kama mimba iliingia March, anazaa vipi Feb?
Sasa mimi siku zenye nilikuwa na yeye nilitarajia kama mtoto ni wangu atazaliwa February ama March, either late February ama early March.
Aya, wacha tusaidiane hapa. Manake tutaongea sana, mazungumzo yataisha. Mimi ukiniuliza because una sound mtu umesoma. Ukiniuliza kwa maoni yangu niwasaidie. Ndiposa mtoto kama kweli ni wako asikose malezi yako na upendo wako. Kama utaweza, lipa DNA. DNA is not as expensive, it's about 4,000 bob. Sawa? Shilingi 4,000, chukueni mtoto akapimwe, ajulikane kama ni wako ama si wako. Kama ni wako uanze kuwajibika. Kama si wa kwako utakuwa ni chawa dios kwa Rachel. Ni sawa, maanake tutaongea sana, itakuwa ni nimesema ukusema, umenelewa, mazungumzo yataisha.
Sasa kama anaona ni hivyo, umemwambia DNA ni 4000, atoe pesa tupime. Nilimwambia ikiwa ni mimi nitamrudishia hiyo pesa na nachukua mtoto hiyo siku na natake responsibility za baba hiyo siku, na kama sio mimi iende hivyo, kwa sababu I paid a whole 30,000 Kenyan shilling.
Sasa lakini unajua wewe ndio unashuku. Ama the other option, kila mtu atoe nusu nusu. Wewe toa 2000, yeye atoe 2000, tutafanya DNA.
I can't add even a single cent on that. Kama atakubali kusimama asimame. Ikipatikana ni mimi, I will have to refund her hiyo figure yoyote yenye atakuwa ametumia.
Rachel, unaonaje?
Ai, mi hata mi simwamini huyo.
Si anafanya nilimwambia aje anipeleke kotini, watoe order, tupige tutoe damu. Iki happen ni mimi nitamrefund kila kitu. Si anafanya kazi 4000 haiwezi kamshinda.
Rachel, mi naona ufanye hivyo.
Sasa nafanya kazi na nasomesha mtoto, mtoto inafaa vae, inafaa nimnunulie chakula.
Subiri. Rachel, kama kweli hata ikiwezekana unaitwa nani? Michael, ikiwezekana hata iandike kwa WhatsApp that you commit yourself that ikipatikana mtoto ni wako you will take full responsibility. So Rachel, ukiweza ndio hii story ikuje iishe once and for all. Miaka 5 ni nyingi sana ya kusema mtoto ni wako si wa kwako. Nenda tu fanye DNA. Ameshasema atakurudishia pesa.
Huyo mtoto hadi nikaenda kwao, sista yake mkubwa akanipigia simu nipeleke mtoto, nikapeleka mtoto.
Hadi huyo mtoto hata hawezi potea.
Rachel, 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 mimi nakwambia tu tufunge tu hii kitu once and for all.
Ni Mike kila kitu, lakini Mike anakataa mtoto.
Mtoto enda umfanyie DNA na mwandikiane, andika kwa SMS, Michael, mtumie message kwamba use this x amount of money, nitakurudishia upon results zikitoka. Sawa?
Sawa.
Okay.
Deadbeat kila siku saa 6 na Massawe Japanni.